Imo nguvu ya imani.
Hilo swala la kwa mganga usilifikirie kabisa.
Bora mtoto apone, wewe unataka endelee kuumia.
Wewe ndio na pepo gani? Ibilisi amekuvaa. Nakwambia, swala la kwa mganga halitofaa.
Nitaenda.
Tutamwomba Mungu.
Da yako ndio hiyo.
Haifai kabisa.
Mimi nakwambia, nasema hivi, hili swala tunalivalia njuga. Kama wewe huendi, mimi nitaenda. Kwa niaba ya mwanao, ni binti yangu pia, lazima apone. Nishakwambia hivi.
Nitaomba mimi tu mpaka apone.
Ah, tushamaliza. Wewe unataka kwenda kwa mganga? Mimi nitaenda.
The Bible.
Hatimaye Mungu amerudisha furaha yetu tena.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Isingekuwa yeye, na sidhani kama leo tungekaa tunakunywa chai na kufurahi.
Ila ninatamani zawadi ya kwanza na kitu cha pekee cha kumrudishia Mwenyezi Mungu ni sisi kumwabudu na kuendelea kumshukuru kwa haya makuu aliyoyatenda ndani ya familia. Hatuna chochote tunachoweza kukibeba, mke wangu. Hakuna zawadi ambayo tunaweza kuibeba. Hakuna ambacho kinatosha kumrudishia Mungu kikawa ni sehemu ya kile alichotendea ndani ya familia. Hicho alichotenda ni kikubwa mno, ila mke wangu, nikuombe tuendelee kuungana na tuendelee kumwomba Mungu, na pia tuwakumbuke yatima pamoja na wanaoishi katika mazingira magumu. Naona hiyo itakuwa ni sadaka ya pekee kwa Mwenyezi Mungu.
Najivunia sana kuwa na wewe. Hakika wewe ni mume bora, na niko tayari kabisa kutoa ushuhuda kanisani na mbele za Mungu. Mungu ametenda.
Nimekuelewa na tutafanya hivyo.
Asante kipenzi. Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Imo nguvu ukimwamini Mungu. O Yesu, nguvu yako. Oh, nguvu yako. Kiamini ndugu, utapokea. We amini tu, Mungu anatenda. Ah, inajibu, inaponya, inatenda. Nguvu ya imani inajibu, inaponya, inatenda. Inua kiwango chako cha imani. Imo nguvu
Asante Mungu kwa Jumapili ya leo. Ninasema asante Baba kwa siku njema, kwa siku takatifu. Yamkini kuna mengi nimekosea kwa kunena, kwa kutembea, kwa kuona. Ninaomba toba na msamaha mbele zako Mungu Baba. Nakabidhi familia yangu, nakabidhi ndugu zangu, wadogo zangu na watu wanaozunguka. Yamkini kuna wengi wamekosea, yamkini wamekukosea. Ninawaombea toba na msamaha asubuhi ya leo. Mungu ndiye anajua safari yangu, nimetoka wapi na kwenda wapi.
Yanawezekana kwa
Naomba unifungulie maono juu ya kichwa changu, wasaidie wazazi wangu. Naituma damu yako Yesu Kristo kwa familia yangu, uwaokoe Mungu Baba, mama yangu, ndugu zangu, wadogo zangu, pia hata mjomba wangu. Fredi.
Kobelo.
Fredi.
Yaani mpaka sasa unaomba?
Leo ndio siku takatifu ya kujiombea sisi wenyewe na kuombea ndugu zetu waliotuacha mbali na wenye matatizo.
Najua ni Jumapili, Lakini si tumetoka kanisani, alafu leo ni siku ya kupumzika, tunakula bata.
Fredi, tunakosea sana sisi Wakristo. Tumefanya Jumapili ni siku ya starehe na hanasa na sio siku takatifu ya kumwomba Mungu. Labda kwa kuwa mimi ni mchanga, sijui chochote, lakini nataka ukae tuzungumze kwa makini sana kuhusiana na toba ya kweli na msamaha. Hebu njoo ukae hapa.
Kubelo. Sawa. Aya, baba mchungaji, Nimeshakaa na kusikiliza. Nikuite bishop.
Fred, hebu tuzungumze kiumakini sana kwenye swala la toba. Mimi nachokijua, toba ni hali ya ndani yenye majuto na msamaha.
Mama, mbona nalia?
Silii mwanangu.
Nyamaza mama. Mama, baba anaongea kanisani. Mama anapona. Hata dada atapona. Baba, kuna jamaa kweli.
Ni kweli mwanangu. Kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu, basi na imani atamwombea na dada yako atapona. Mshukuru Mungu.
Kuhusiana na dhambi zilizofanywa na wewe binafsi, ukoo wako, familia yako, aidha ndugu zako. Kuna wakati tunapitia dhambi za familia zetu kutokana na vitu walivyovifanya nyuma. Toba ni hali ya unyenyekevu. Hebu tuisome Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 13. Inasema kuwa, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni ninyi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma na si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Fredi ndugu yangu, nadhani tumejua maana ya toba. Toba ya kweli Fredi ni kuacha kile tulichokosea na sio kuendelea nacho Fredi. Hata baba yako mzazi ukimkosea mara ya kwanza, mara ya pili, hatokusamehe, bali atakufanya mtoto uliyepotea.
Nimekusikiliza Obelo. Naona sasa unakuwa siku hadi siku.
Ya, kwa hiyo bwana mchungaji, ndio huyu mtoto Na ile impact ya gari ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo kuna ule mtikisiko umesababisha mvujo wa damu ndani ya ubongo kidogo. Kwa hiyo na hayuko kwenye hali nzuri, hayuko kwenye hali nzuri kiukweli. Na mvujo wa damu ndani ya ubongo, na maana yake ni kwamba tunajaribu kuzuia mvujo usiendelee.
Na maana damu imekuja kwenye ubongo.
Yeah, umevuja ndani ya ubongo. Umevuja, alafu saa hiyo hiyo kuna maji maji mengine yanajaa pia ndani ya ubongo kwa ajili ya kukomesha ile siku.
Kama kweli dokta, mtoto.
Changamoto iliyopo ni kwamba tunajaribu kuzuia mgando wa damu ndani ya ubongo isinase mahali, na ndio kitu tunachokiogopa zaidi. Inasa mahali inaweza ikaziba mshipa wa damu, alafu ikawa ni matatizo makubwa zaidi. Itabidi tuwe ukweli.
Nguvu ya imani,
Lakini tunajaribu kucontrol, tuna monitor kwa karibu sana, anapewa dawa kiwango kinachotakiwa, na kwa sasa hivi hatuna zaidi ambalo tunaweza kulifanya zaidi ya kuipa muda.
nguvu ya
Haya dokta, mimi nashukuru sana na kutakia kazi njema. Mungu awabariki, tutaendelea kumwombea mtoto. Haya, asante sana.
Amini, amini,
Maria ndugu yangu, sasa hivi naona nyumba yetu amani imerudi, mtoto wetu anaendelea vizuri, familia imekuwa na furaha. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ya, hata mimi nashukuru kwa kweli kwa sasa hivi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kweli angalau hata nina amani.
Kingine ndugu yangu, kabla haujaolewa ulikuwa unavifanya vyote hivi. Ulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa unasali, unaenda kwaya, lakini tangu umeolewa umejisahau vyote kabisa, umemsahau Mungu wako. Na umeona haya yaliyotokea ni kama Mungu amekupa adhabu pia.
Kwa namna Mungu alivyonitendea mimi, siwezi kabisa kumsahau Mungu. Na nadhani pia alinipisha tu kwenye majaribu. Ila naahidi katika nafsi yangu mimi kumcha Bwana Mungu wangu, kwenda kanisani na kutubu dhambi zangu zote. Naamini Mungu atanipokea kwa sababu leo namuona mtoto wangu ana furaha, anacheza, anaimba. Hilo tu linatosha kwangu. Nashukuru Mungu sana.
Mimi sijaacha kukaa na wewe, kusali na wewe, kupiga goti, kumwomba Mungu. Wanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Basi
Mimi naomba niingie jikoni, nilibandika maji nilishasahau.
Sawa, haina shida.
Damu ya Yesu inanena mema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa kwa ajili ya kudhabihu na kuleta familia yangu mikononi mwako, hasa mtoto wangu ambaye yuko hospitalini. Mfalme, ninakusihi Bwana Yesu, kwa sababu ya Flora, naomba neema yako ya mbinguni ikashuke juu yake ili kumponya na kumfungua kwa damu ya agano la milele. Ninakataa kila roho zinazojiinua juu yake, roho za mauti Bwana, napinga na kuzivunja na kuziangamiza na kuziteketeza kabisa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba mwema, usiku wa leo ninaita damu yako ya thamani, ile damu ya thamani inayonena mema, e Bwana, ikanene mema kwa ajili ya binti yangu, ukamfungue mfalme na kumweka huru kule aliko hospitalini. Bwana, neema yako ikamguse, mkono wako wa pekee ambao unajua si mwepesi si mzito kuokoa, Bwana ukamguse na kumwokoa na kumfungua kwa damu ya agano la milele. Jioni ya leo ninatuma neno lako kama moto kwa ajili ya binti yangu. Bwana Yesu, mponye na kumtakasa, msaidie na kumtia nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ambaye ni Mungu mtenda maajabu na miujiza, Bwana ukatende muujiza mkuu kwa ajili ya binti yangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaita damu yako ya thamani, damu inayonena mema kwa ajili yetu, damu inayonena mema kwa ajili ya ukombozi. Bwana ukamkomboe na kumwokoa binti yangu
Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakusihi mfalme mwema, jioni ya leo ikawe jioni ya kumbukumbu na usiku wa kumbukumbu, kwamba umemponya na kumweka huru binti yangu, na kwamba akawe na uzima na afya tele. Ninavunja na kupinga kila nguvu za giza, kila roho za uchawi unaoinuka juu yake, kila mapepo na majini Bwana nazikataa katika jina la Yesu. Ninaangamiza kila hila za adui shetani. Ninaomba neema yako ya thamani na damu yako ya thamani mfalme ikanene mema kwa ajili ya binti yangu katika jina la Yesu. Ninamuinua na kumdhabihu kwako nikiamini kwamba kwako kuna uzima tele na kuna uponyaji. Wewe ambaye umesema ikawa, neno lako ni kweli na ni hakika, nami naamini ya kwamba imekwisha kuwa. Katika jina kuu la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina